Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Maana sasa hivi Divoice amehama kwa Lulu Diva, amehamia kwa
Hayo maneno ya watu.
Ah, tudili nayo.
Unamuona naye ndio yuko naye. Unamuona naye ndio yuko naye, usitajie watu wa mjini hao.
Ah?
Rushyna ndio mtu wake, hao watu wa mjini usitajie majambazi.
Ah?
Huyu ndio yuko naye, unamuona yuko kwenye mwaliko yuko naye, ndio mwenzie na huu mwezi wa Ramadhani.
Na namuona na wamekuja wameshikana na mikono.
Sasa na wakitoka hapo wanafuturu wanarudi nyumbani.
Ah. Ah.
Mwambie
Harusi inakaribia.
Subiri kwanza, Rushyna, mzungumza neno hapa.
Waambie ndio ananioa Rushyna mjukuu wangu, waambie.
Zungumza neno. Zungumza neno.
Waambie ndio ananioa mjukuu wangu.
Zungumza neno.
Waambie tu ambea.
Doto kashaongea yote.
Doto kashaongea.
Sasa mimi ndo nitakuwa mdogo wangu, mimi ndo msemaji.
Uko tayari?
Sawa.
Inshallah kheri.
Inshallah kheri.
Sasa kamlizia.
Umemridhia?
Naomba tupige picha.
Sawa, hakuna shida. Hakuna shida, tunampisha. Rushyna, neno moja kwa kaka yetu Diamond kwenye hiki ambacho amekifanya siku hii ya leo.
Waambie wasubiri ndoa.
Neno moja.
Mwenyezi Mungu ambariki, azidi kumzidishia, amfungulie kheri nyingi sana.
Naam.
Asante. Mdogo wangu, endelea na interview.
Tukupishe upige
Asante.
Wewe wapisheni.
picha alafu tutakuja kufanya interview.
Ndio, ndio.
Mshike, mshike waone kabisa watu wana majungu. Haya, oneni wanahabari. Oneni wanahabari.
Tumboni? Mbona mapema?
Tuzungumzisha mno.
Tuzungumzi vitu vingine vya ajabu, ni kuhusiana na iftari tu.
Jamani,
Assalamu alaikum.
Iftari tamu.
Wa alaikum salam. Iftari mmeionaje kwanza?
Nzuri.
By the way, mmependeza sana.
Mashallah. Shukran.
Dashishi kaua.
Kaua sana.
Yes, kibosi.
Hatukutegemea kuona ile iftari tulioikuta ndani.
Ah, zombi anasemaje?
Kuna kitu
Zombi anasemaje?
anakwambia uoe.
Tunaoa.
Uoe.
Estukizi uko wapi? Eh?
Divoice. Kwa maana kile kinachosemekana kuwa wewe una mahusiano na Rushyna kina kweli ndani yake.
Hamna alosema wewe bwana ndio umesema.
Nani amesema? Wewe sio umesema hapa?
Sisi tukitaka kusema tutasema.
Sio mimi nimeona kwa watu
Wewe sio wa
Nani umeona?
wanasema hivyo huko kwenye mitandao.
Sasa sisi tukitaka kusema tutasema.
Watu walihisi labda pengine kwa sababu mmeingia pamoja waka connect dot labda.
wewe ndio umeconnect dot.
Hapana, watu hawaja connect.
Wewe ndio umeconnect dot na kanzu yako.
Hapana, sisi tunajua mambo ya mitandaoni.
Mtandaoni, mtandao mtatutoa roho jamani.
Kwani Rushyna ikitokea Divoice anataka kukuoa hauwezi kukubali?
Ikitokea sasa tutawaambia sasa.
Haijatokea.
Na tumesikia mpaka tukisikia Estukizi anasema Divoice oa, ina maana kuna kitu kinaendelea chini kwa chini.
Sasa kanishauri. Kanishauri. Kwani ni vibaya Estukizi mimi kunishauri kuoa?
Sio vibaya.
Rushyna, una chochote kuhusiana na kile ambacho kilitokea mitandaoni kuhusiana na issue ya kwa nini
Sina. Sina.
na mmemaliza.
hauna?
Kwa sababu sina.
Umemaliza na wewe na Hamisa?
Sina chochote Roger.
Eh?
Sina, kwa kweli sina.
Umemaliza?
Unatamani kuzungumza nini kwa mashabiki zako ambao labda wamecomment vibaya kwenye kurasa yako baada ya kuona kile kinachoendelea mtandaoni kuhusiana na wewe na Hamisa
Tunawapenda.
Kama mtu ka comment vibaya, wewe sio shabiki yangu.
Mobeto?
Shabiki yangu hawezi comment vibaya.
Tuliona umeomba msamaha pale, labda pengine mliyazungumza nyuma.
Hapana jamani, sijui.
Eh?
Tuondoke.
Hatujui.
D Voice umempeleka kwa mama kwa maana kumuonyesha kwamba unataka kuoa?
Inatosha. Mama anajuana naye mama.
Rushyna ni muda wa kutakasika nafsi Rushyna, si chochote.
Mama anamjua.
Lakini labda Mungu ajalie mafungu haya yalobakia Ramadhani, rehema zipokelee.
Eh.
Asante. Asante wakubwa.
Tuombeeni dua.
Mashallah, Rushyna.